Wa 25 mpaka 27, kitu ambacho Mungu atafanya kama pale ambapo mtumishi wa Mungu alivyohubiri ya kwamba utaingia nguvu zaidi. Sasa kitu ambacho Mungu ataenda kukifanya, nafikiri utakisikiliza ukiamini tu itakuwa hivyo, lakini ukibeza hautapokea. Nyanyua mikono hivi, sema ee Mungu, ili neno likawe langu na likafanye kazi katika maisha yangu, katika jina la Yesu. Mungu, usikae kimya, maana leo ni siku yangu. Twende kwa pamoja, sema nami nitarudishiwa hiyo miaka iliyoliwa na adui na parare na madumadu na tununtu, jeshi langu kubwa lililotuma kati yetu, nanyi mtakula nami nitakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wetu aliyenitendea, aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu na mimi hawatatayarika, sitatayarika kamwe. Sema kamwe. Nanyi nami nitajua ya kuwa mimi ni katikati, yeye Mungu ni katikati ya Israeli, na ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu, wala hakuna mwingine, na watu wangu hawatatayarika kamwe. Hebu nyamaza kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna mambo ambayo mtumishi wa Mungu mchungaji amehubiri hapa, sijui kama mmeelewa, mlikuwa mnapokea tu, lakini nikiangalia signal sijajua kama mmeelewa, sijajua. Lakini maneno haya yote ambayo alikuwa anayahubiri ni ya kukutia moyo katika maisha yako kwamba Mungu uliyemshika ni Mungu zaidi. Sema ni Mungu zaidi. Na kama umemshika Mungu zaidi, sasa leo anasema atakurudishia kila kilicholiwa, kila kilichoharibiwa kitarudishwa, kile ambacho adui alichukua sasa kitarudi. Bwana Yesu asifiwe. Na sijajua kama wamekuelewa, sijajua. Ni somo ambalo limekaa kama sio mshangilio, lakini ni somo ambalo linaingia kwenye mifupa. Kama umemsikiliza vizuri, karudie tu tena, utaona kitu ambacho Mungu anazungumza pale. Labda nikupe mfano ambao unaweza ukaelewa. Angalia kibaba kidogo chembamba kinaoa mwanamke mkubwa sana, kubwa sana, mnene, mrefu, mkubwa. Lakini kababa ukiangalia kadogo kembamba namna hii. Au ni mwanamke mwembamba mdogo ameolewa na jitu baba mrefu, mnene, mkubwa kabisa, ana kilo labda 150. Mama ukimpima ana kilo labda 50 au 45. Maana kilo za wanawake wengi zinakuwa hapo 45 mpaka 50 mwisho. Yule mama inawezekana kwao ni maskini sana, hawana chochote, wanakula kwa shida, kuvaa kwa shida, mwenendo wa shida. Lakini anapoolewa na lile jitu, kama alikuwa anadharaulika, tayari watu wanaanza kusema ni mke wa mtu anapaswa kuheshimiwa. Sasa alikuwa anahubiri mchungaji, maana yake kwamba Mungu amekuheshimisha katikati ya maadui. Maana nyingine, kila kilicholiwa Mungu ataenda kuwanyang'anya maadui zako, alafu atarejesha kwako. Sasa sio baraka tu, ukisikiliza ile somo vizuri, na nguvu ambayo imepungua ndani. Maana kuna watu wamepungukiwa nguvu ya Mungu, hata nguvu za kawaida za kufanya kazi zimepungua ndani. Kwa hilo somo tu, Mungu anaenda kukujaza tena katika nafasi ambayo imepotea. Sasa Tunaingia kwenye upande wa kumtolea Mungu, alafu tuingie kwenye maombi ni wabariki. Tuonane Jumanne. Niulize swali jamani.